Na mtazamaji, Ijumaa nyingine ya tarehe 28 mwezi huu ni Septemba mwaka 2018. Popote ulipo, jambo na karibu hapa kwenye West TV Staftahi burudani na sanaa, kama tunavyofanya kila siku ya Ijumaa hapa tunakupatia burudani tu na pia fursa ya kuweza kuwatambua wasanii ambao wanakuletea vibao vingi tu pale nyumbani ambavyo unapata burudani toka kwao, na pia ni fursa tu kwako kuweza kufahamu mengi kuhusiana na wasanii kwenye hapa West TV. Kila siku tunafanya kila siku ya Ijumaa kukuletea tu wasanii papa hapa aweze kufahamu mengi kuhusiana na shughuli yao ya uimbaji, usanii, wametokea wapi, wako wapi na wanaelekea wapi katika ulingo huo. Shukran sana mtazamaji kwa nasi kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV, nambari ya SMS ni 22833. Karibu sana, tuwe pamoja hadi tamati. Jina langu ni Eric Lumbasi, niko pamoja na Hiran Gaisi kama kawaida upande wa pili kuhakikisha maswala moja mbili yanakwenda nywe hadi hapo tutakapokamilisha shughuli hapa. Shukran sana. Niko na wanamuungano Two Brothers Choir. Hawa wanatokea eneo la Shasala, kaunti hiyo ni ya Kakamega. Bila shaka umeweza kutizama pale nyimbo zao mbili, Msingi kwa Toto na pia kuna Shibala Shino. Unajua katika dunia maswala mengi tu ambayo yanaibuka na katika kukufahamisha tu mengi takuwa nao hapa tuweze kupiga gumzo moja mbili, waweze kutufahamisha kuhusiana na safari yao kwenye mziki na pia mtazamaji kupatia fursa tu waweze kuwa nasi hadi tamati. Karibu sana kwenye West TV. Karibu sana. Habari ya Shasala. Hiyo
Njema, njema sana.
Mzuri sana.
nasema hiyo jina ni ngumu sana kutamka.
Yeah.
Shasala. Karibu sana. Naam, labda kwa mtazamaji tu tuweze kujitambulisha kwa majina kamili.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Shem Musa kutoka Butai, area ya Shatsala, nikiwa mwimbaji wa Two Brothers Choir.
Naam.
Mimi ndo msimamishi wa hiyo choir.
Aha.
Yeah.
Karibu sana.
Yes, nami kwa majina naitwa Thomas Mwaya Moi, nikiwa mzaliwa wa Ebutsetse Ebubala kule Shatsala, sub county ikiwa ni Butere, Kakamega County.
Yeah. Asante sana. Unajua
Huyu ndiye boss wangu, kiongozi anaye tuchanua kabisa, ili kuona ya kwamba tunasonga mbele.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Karibu sana. Nimekuwa na wasanii wengi. Nyinyi ndio wa kwanza kuweza kualika hapa ambao mnaimba nyimbo za kwaya. Najua si rahisi sana kuweza kuleta pamoja kikundi kizima kuweza kuimba pamoja. Labda tukianza na Shem, imekuwaje nyinyi mlianza vipi na mkaamua sasa ni kwaya na si kuimba kila mtu kivyake kibinafsi?
Kwa hii kwaya yetu nilianza nikiwa na mama watoto, nikakuja nikapata mwenzangu, tukaanza kufanya mazoezi. Wakati tulikuwa nafanya mazoezi kwa duka hapo, wengine wakaona wakakuja, tukawaita, akiuliza nafasi namwambia karibu, sababu tunashukuru Mungu. Tukaendelea hivyo, ndio tukaenda tukatoa wimbo moja, hii volume 1. Na bado tunaendelea kwa njia mzuri, na nikaambia wanachama wangu kama kwaya, nikawaambia nitakana tufanyie kazi pamoja tukisaidiana. Tuko watu 16 wenye tunaimba nao ni wakiwa chini yangu, na nikaelezea vizuri, tukiwa na shida huwa tunasaidiana. Na hizi wimbo nafikiri mwenye amesikia, mimi kama msimamizi wa hii kwaya huwa natunga tu wimbo, napatia mwana kwaya, nampatia mazoezi. Nikitunga wimbo napatia mwingine pia isikike nje, awe na bidii. Wakati siku moja mimi naweza kosekana, kwaya isiharibike, ifanye nini? Iendelee.
Asante.
Yeah.
Nikuja kwako Thomas, wanasema labda mkiwa kwa kanisa moja ndio muweze kushirikiana vizuri. Nyote mnatoka kanisa moja ama ilikuwaje ndio mkakuja pamoja?
Kwa upande wa kanisa, mimi ninashiriki kwa Salvation Army. Mimi ni mchungaji kwa daraja ambayo ni Assistant Sergeant Major, tuo likiwa Bubala, kikao cha Manyulia.
Yeah.
Naye huyu bosi wangu ako kwa kanisa ni Apostolic. Lakini kazi hii vile alikuwa na maono na akaona ni heri tuimbie Mwenyezi Mungu. Tukaona basi wacha tuanze. Vile amesema ya kwamba alianza na mama watoto, kweli akatuita tukawa na hamu. Lakini kabla sijajiunga, nilikuwa nikicheza na bandi fulani ambayo inaitwa Bubala Komesha Band. Wakati huu nilikuwa sijaokoka. Na tukatoa nyimbo kama Ushino Bundi Bulangwa Sekose, tukatoa na huyo Gerard Onyango. Sasa nikaona hapana, ni heri nikuje kwa upande wa Shem ili tumuimbie Mwenyezi Mungu. Kwa hakika naona Shem ametusukuma mbele na tunaona mkono wa Bwana unaendelea kufanya kazi.
Tukiangalia hiyo mizizi ya kanisa tofauti na hizo nyimbo ambazo mmeimba, na tukiangazia kanisa pia wako na pia style zao tofauti tofauti, ilikuwaje mkakuja na mkaanza kuimba nyimbo ambazo kila mtu ako naweza sema comfortable kuziimba?
Hizo wimbo kuimba tuliona sababu kila mtu anapenda, tunashukuru Mungu. Na tulishikana sisi wote kanisa, tuko na Divine kila kanisa karibu watu tunashimba nao karibu kanisa sita tumeshikana pamoja. Lakini tukawaambia tunatumikia nini Mungu. Wakati watu wenzetu wakiwa na shughuli fulani kwa kanisa, huwa tunaenda kuwasaidia. Tena wengine wakiwa na shughuli fulani tunaenda kuwasaidia. Sasa hata watu washiriki wao wamejua, mapastor wamejua, hao watu tunafanya nao kazi pamoja. Yeah.
Asante. Na ikakuwaje mkaamua tu kuimba kwa Kiluhya na si lugha nyingine yoyote ile?
Tuko na moja ilimba Kiswahili, mbili zilimba Kiswahili.
Yes.
Ya iko. Lakini sasa tulimba Kiluhya kwa kuchangamsha Kiluhya. Lugha yako umejua lazima uichangamshe iwe nini? Uipatiwe strong.
Aha. So katika kikundi kila mtu ako na kazi yake.
Yeah.
Bila shaka Thomas najua ni
Choir master.
Choir master.
choir master.
Yes.
Aha. Kuna wengine wa kupiga.
Tuko na wengine wa kupiga gitaa,
Tuko.
Mm.
kupiga ngoma.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Aha. Tukiangazia utunzi, umeweza kusema utunzi unakuja vipi wa nyimbo zenu? Utunzi. Mnaangazia nini sana haswa?
Kwa utunzi wetu, kama mimi wakati nilianza kutunza hizi wimbo nilikuwa na shida. Sababu shida yangu si kusoma, mimi nilifika class 1.
Mhm. Naam.
Lakini wakati nilianza kushika neno la Mungu, nikaona neno la Mungu linampatia nini nguvu na linafungulia njia zangu. Sasa nikasema hapana, kipawa changu chenye mimi naona mbele ni kuimba. Ndio nikaanza kuimba, nikaanza kuimba, ndio nikashikana na wenzangu. Na nikasema hakuna degree fulani yenye naweza pata about Mungu. Ndio nikasema degree nitapata nipate kulingana na Mungu. Ndio sababu hata naona leo nimeshukuru sana niko kwa studio, maana penye singeweza kufika.
Naam. Karibu sana. Thomas, tukija kwako, kazi yako bila shaka ni choir master, na lazima uweze kujua sauti zile zote, na sijui kama wewe unachuja kabisa ili uweze kubaki na zile sauti nzuri ambazo wataweza kufanikisha kwaya hiyo, ama yeyote ambaye anataka kujiunga tu anakuja.
Yes. Sasa kitu kenye huwa ninafanya, mimi nina train. Sababu mtu anaweza kuja pengine unapata kuingia kwa ile sauti ya soprano inakuwa ni ngumu. Kumwambia imba hivi inakuwa ni ngumu, lakini huwezi ukamfukuza, sababu ukimfukuza hiyo tena itaenda kutangaza injili mbaya. Ni afadhali tu mvumilie na kuendelea kumtrain. Endelea tu kumtrain polepole mpaka uhakikisha kwamba ameingia kwa ile laini. Na pengine mkienda kuperform sasa kile kitu kenye huwa tunafanya tunatembea tu na hawa kwa jumla. Alafu nao pia wanaelewa. Kifika mahali unamwambia dada ama ndugu, polea hapa kidogo, naye ataelewa. Sasa anaanza tu kujipea morali pole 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 mpaka unakuja kupata kwamba sauti amehitimu sasa, ameshaipokea sasa, anakuwa tu sawa.
Nikiangazia bado masuala hayo ya kwaya, sijui imeweza kukubalika vipi kwa sasa ukiangazia miziki tena hizo za kumsifu Mungu kwa sasa zimeweza kubadilika akienda na wakati wa sasa pia zimeweza kuwa tofauti, lakini nyinyi mnaimba pale kwa kwaya, sijui imeweza kukubalika vipi na wale ambao mnaimbia?
Kukubalika, unajua kitambo nyimbo sana sana zilikuwa ni hizi za set piece ya kwenda pole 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 pole. Lakini sasa tunaenda na muda. Tunaenda na muda. Sababu unajua saa hizi culture yetu kama sisi Waluhya. Najua ukienda kanisani ni ngoma, haya pia makofi, unaona. Sasa tunahakikisha nakaa chini naona nikitunga wimbo, ni heri nitunge wimbo hata pengine nikipiga makofi, nione ya kwamba inaingia na hiyo beat ya makofi.
Ama hata kutembea sio polepole namna hii, ili tuende na wakati. Tunaenda na wakati kwa sababu ndio set piece ni sawa, kwa sababu unaweza kutangaza injili, lakini sasa pia tunachanganya, kuna set piece na pia kuna hizi za mbio. Ni hivyo baba.
Aha. Asante sana. Nikikuja sasa kwako maswala ya kurekod, sijui muliweza kupatana vipi na producer wenu? Producer wenu kwanza ni nani?
Producer wetu anaitwa Freddy, anatoka Homelick Kumsalaba.
Mulipatana aje naye ndo mkaamua kufanya kazi na ameweza kuwatolea? Bila shaka naona kuna kanda hapo mmeweza kuzitoa.
Wakati tulitoa hii CD tulitembea sana. Tulifika hata hapa Bungoma, Kisumu, Mumias, Kakamega. Wakati nilikuwa naenda kwa studio, tunapata ukielezea mwenye studio vile unataka kusaidia, yeye anakuambia mambo mengine. Sababu wimbo moja mtu anakuomba hata 7,000 na unamwambia mimi hii ndio volume yangu ya kwanza nataka uniamushe. Anakuambia kama nikuamusha kuja siku nyingine. Wakati nilifika kwa msalaba nikapata Freddy, nikamwelezea shida zangu. Akaniambia hata wewe uko na pesa una pesa, mimi nataka uamuke. Na kweli mbele ya Mungu tukaenda hapo tukarekod hii volume 1, akakuja tena akashoot hiyo wimbo. Na hata saa hii tumesharekodi huko volume 2, baada anashughulika anatengeneza. Sasa mimi namshukuru sasa kwa sababu kazi yake ni kazi mzuri, tena ni mtu wa kuvumilia kusaidiana na mtu kuamsha mwenzetu. Yeah.
Kama wanamuziki sasa, umuhimu ya kupatana na ule producer ambaye anaelewana na wewe ni nini? Na pia kukutolea kazi ambayo ni mzuri na itakubalika na wale ambao ni mashabiki wenu.
Kitu ya maana ni muelewane, sababu wakati mnaelewana naye atakupigia hesabu, nataka pesa fulani, unampatia kenye uko nayo. Naye hata fifia roho yake kufanya kazi yake, atakufanyia kazi, atakwambia nataka hii kazi ianze kutembea, na kinyi utakuwa unapata unafanya nini? Unaniletea. Ndio sababu amenifikia mpaka hapa. Yeah.
Aha. Nikikuja kwako Thomas, mmerekodi nyimbo ngapi labda kufikia sasa?
Kufikia sasa, kwa sababu nyimbo za kwanza zilikuwa ni nyimbo 10, zilikuwa nyimbo 6. Lakini saa hizi zenye tumeweka kwa album ni nyimbo 12. Zenye sasa bado zinatengenezwa. Yeah.
Aha. Na hizo ni video zote ambazo mnazifanyia kazi ama pia ni audio peke yake?
Video.
Ni video.
Aha. Na huwa mna perform wapi kando na labda kwa kanisa pale?
Kuperform, tuna perform saa zingine tunaweza itwa kwenda kuperform kwa matanga, tuna harusi. Haya, saa zingine hata kama ni sherehe hizi za serikali, sasa naona tumeanza pia kupata mwaliko. Na tunapoalikwa pia naye lazima tuende tuinue na kujenga jina la Kenya, Kenya yetu. Na kusifu pia viongozi. Yeah.
Asante. Kuna wimbo hapa ambao ulicheza wa kwanza, Umsingi kwa Toto.
Yes.
Labda ukitupatia storyline tu Shem, inazungumzia nini wimbo huu?
Msingi kwa toto inamaanisha kwa yale mambo nimeshapitia, ujue msingi kwa toto ni Mungu.
Yeah.
Msingi kwa toto ni Mungu. Hakuna mahali popote, hata usunguke namna gani usiporudi kwa Mungu, hata uwe na pesa aina gani na usiporudi kwa Mungu, hakuna kitu utakuwa unafanya. Yeah.
Katika kwa yenu kuna wale ambao ni vijana ama ni wale wenye umri umeenda tu ndio wanajua Kiluhya peke yao, vijana wajui Kiluhya?
Tuko na vijana na wazee, tuko mchanganyiko.
Ehe, ehe. Na mnapania labda kuweza kushirikisha wa vikundi vingine katika kuweza kuimba ama mnabakia tu kikundi chenu kama muungano peke yake?
Sasa tukiwa na wenzetu tunaweza enda kwa matanga mahali tumealikwa ama kwa harusi, tukifika huko tunaambia tufanyie kazi pamoja, tunafanyia kazi pamoja. Yeah.
Bila shaka katika kuimba pia kuna changamoto nyingi sana. Sijui baadhi ya changamoto ambazo umepitia ni gani na umeweza kuziepuka vipi?
Changamoto nimeshapitia kwa mambo mengi sana, sababu wakati nilianza hii kwaya hata wamama wenye nilikuwa naimba nao walikuwa wanasema ati nyinyi vile mnaenda pale kwa Sheikh Musa, mnaenda yeye kumchukua, sasa nyinyi ni mabibi zake. Lakini yeye wao wana dada wanamwambia sisi tunaenda kushukuru Mungu, tujaenda mwanaume mwanangu bwanangu nimemwacha kwa nyumba. Sasa mimi nimeenda ni bwanangu amejua naenda kuimba. Wakati wenyewe utapata nikiwa na makosa nisikue uongee. Lakini kwa sasa mimi naenda kushukuru nini? Mungu. Na hiyo kwa yetu iko na tumetengeneza iko na chama.
Yes.
Mtu wetu akiwa mgonjwa, ukiwa mgonjwa tunakupeleka hospitali, tunalipa hiyo bill na kurudisha nini kwa nyumba. Sasa yote wameshaongea, kama mimi nimeshaambiwa mambo mengi sana, lakini mimi nilisimama nini kwa msingi kwa toto. Yeah.
Haya, asante sana mtazamaji, shukran sana pia kwa kuzidi tuma jumbe zako tu pale kwenye nambari ya SMS 22833, kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni WestTV. Zidi tuma tu jumbe zako, tutakuwa tukizipitia pitia tena hapo baadaye. Kuja kwako Thomas, unajua tena shughuli nyingi sana, sijui mnapata aje muda ya kuweza kuja pamoja, labda kufanya ile practice ndo muende kurekodi kwanza.
Sasa nilikaa chini nikaona, nilikaa chini na boss tukaona, unajua mtu akiamka paka lazima uanze kazi asubuhi namna hiyo. Sasa tukaweka masaa, tulikaa as a kikundi, tukaona ni heri wenyewe waangalie na kuchagua saa ile ambayo wanaweza kuwa free, ili hiyo time isiweze kuleta shida nyuma mahali penye wanatoka. Sasa huwa tunakutana na tunachukua muda ambayo tunajifundisha na pia tunawachana mapema ili kila mmoja aweze kurudi kwake mapema, kama hawa mama waende kwa shughuli zao mapema. Ndio tunaendelea hivyo.
Aha. Kufikia sasa Shem, mnajivunia nini kama muungano baada ni miaka ngapi kufikia sasa?
Sasa miaka 2.
Miaka 2. Mnajivunia nini kufikia sasa tangu mweze kuanza shughuli ya kuimba?
Mimi najivunia sababu naona mambo yangu yanaendelea vizuri. Nimesema mbeleni sikusoma, lakini kwa sasa saa hii nimekaa kama profesa. Nimekaa kama profesa sababu yeah.
Aha.
Ndio sababu nashukuru sana Mungu mahali penye amenitoa mpaka penye amenifikisha.
Asante.
Yeah.
Najua Thomas pia masuala hayo kama una la kusema kuhusiana na kujivunia kama kwaya master, bila shaka najua unakutana na watu wengi sana katika kazi yako.
Yeah, saa hizi mi najivunia kwa sababu wakati nilikuwa sijatambua neno la Bwana, na nilipoanza tu mambo ya kwaya haya nyimbo ndizo zikaanza kuingia kwa redio, haya runinga namna hiyo, nikaona jina langu linaanza kubadilika. Juu sasa nikitembea mahali sasa napata sifa fulani, ai mnafanya kazi nzuri, naendeleeni tu hivyo. Ninasikia sasa moyo unakuwa mzuri, lakini wakati nilikuwa bado sijajua jina, nilikuwa bado jua, by that time nilikuwa bado ninakunywa, ninafanya vituko, lakini ninaona kwaya imenijenga. Kikuja kwa nyumba pia imenijenga. Ni vile mwenzangu boss amesema anakaa kama profesa, nami pia nakaa kama profesa. Si kuenda mbali, mimi nimesoma mpaka form 2. Lakini kwaya na pia neno la Bwana linajaribu kunijenga. Yeah.
Aha, asante. Kuna wengi sana wangependa labda kujiunga na masuala haya ya kuimba. Wasanii wanaoibukia wanasema labda shida ni pesa. Unaweza wapatia wasia upi?
Mimi naweza kuambia waliosikiza ama kutazama sisi, naelezea hivi, usanii ni kujitoa na uwe mahali pamoja. Ukishikana vile mimi nishikana na Fredrick Msalaba, naona mambo yangu yuko vizuri. Sababu nikiwa na shida naenda kumlilia, ananisaidia. Sababu amejua hii studio yake ndio mimi wanafanya hapo kazi. Lakini ukiwa mtu wa kurandaranda, uende hapa ufanye wimbo moja, uende kwa hiyo ufanye wimbo moja, hakuna penye unaenda. Ya, lazima usimame imara. Ya. Sasa mimi naambia tu kila mtu ukitaka kufanya usanii ama kuimba ama kushukuru Mungu kwa kuimba yote, tafuta penye unaweza enda. Ushikane na wewe mwenzako, asikie malili yako na wewe usikie yake. Nafikiri hapo mtaenda kwa njia nzuri. Yeah.
Na kuna wale labda waelewi lugha ya Kiluhya, sijui mnawasaidia kuweza kuelewa nyimbo zenu kupitia nyimbo hizi ambazo mmerekodi kwa Kiluhya?
Sasa hii CD tuliweka wimbo ya Kiluhya iko 4 na tukaweka Kiswahili 2.
Yeah.
Lakini ndio sababu tulitengeneza video, hata usiposikia ile mambo inatamka, anaweza sikia kwa nini kwa beats. Yeah.
Aha.
Yeah.
Aha. Na hawa nimeona kwaya umesema ni watu 16 na kuna wale ambao mmeweka, labda mnawashirikishaje wale wenye wako kwa video tu kuimba?
Wakati tulikuwa nachukua video, tuko na wengine nilikuwa nao raia, niliwachukua tu kwa kuchangamsha nini? Yeah. Ndio.
Aha.
Asante sana. Thomas, labda kazi ya choir master iko vipi? Naona mnakuanga na kuweza kuchangamka sana.
Choir master ni kazi ngumu na tena ni kazi nyepesi. Ukiwa na akili ni nyepesi. Kitu kenye kiko ni kwamba ukianza kufata mambo yenye hawa kikundi, kwa sababu utakuwa pengine unafundisha mtu, kuna mtu pengine anakuja na kiburi, anakuja na madharau, anakuja na nini, lakini we make sure kwamba unamchukua tu kama mtu wa kawaida. Lakini ukianza kumdharau aone ya kwamba umemdharau, sasa anatafuta njia ya kutoka na jina mbaya, ila anaenda kutangaza oh, ile kikundi iko hivi iko hivi iko hivi. So mimi huwa ninawachukua tu kama watoto wangu. Nasema hapana, wewe ni mtoto wangu, wewe ni mtoto wangu. Sasa ni heri tusikizane, na tukisikizana tutafanya kitu ambacho kitakuja kukujenga na pia kunijenga. Sasa ndio unaona ni kazi ngumu. Ama unapata mwingine kuimba haimbi, amenyamaza, ametoka pengine nyumbani na kisirani.
Naam.
Lakini unajaribu tu kumuelewa na pia kumbembeleza ili uone ya kwamba unawachukua kama watoto wako.
Ala za mziki ambazo mnatumia katika kwaya zenu, kwaya yenu hii ni kama gani?
Kwa kupiga.
Kuna gitaa, kuna litungo ama
Tuko na gitaa, tuko na ngoma, tuko na kayamba. Tuko na ngoma, gitaa na kayamba. Yeah.
Siku hizi kuna teknolojia pia, unaweza unda tengeneza beat kupitia labda kwa kompyuta. Sijui kama mnatumia hizo ama mnapenda mtumie hizi zenye ziko natural.
Sisi tunapenda direct hii ya direct hii.
Sasa unajua direct mnaweza itwa kwenda kuperform mahali, na sisi tukiitwa mahali kwenda kuperform mahali tutaenda live band.
Yes. Yes.
Gitaa zile za stima, sio hizi dry guitar. Tutaenda pale tutaperform live, na pia track si mbaya, ni nzuri, lakini mnaweza itwa mahali sasa inalazimu uchukue ile memory uweke kwa nini, alafu unaimba, yani ile sasa inaimba, unaona, lakini kikundi mzima hakionekani.
Mnazungumzia vipi kuhusu mziki wa sasa ambao vijana wanaimba na wanasema ni mziki wa Injili? Mna mtizamo upi kuhusiana na mziki wao ambao wanarekodi vijana wa sasa?
Kama mimi kwangu ninaona ni wakati wao, na pia si mbaya kwa sababu wanaabudu neno la Bwana, wanataja neno la Bwana.
Yeah.
Mtu anaweza kuja na beat yoyote, lakini akiwa anaamini ya kwamba anamchezea Mwenyezi Mungu, inaeleweka. Inaeleweka. Sio lazima iwe tu ni hii yetu ya polepole polepole, hapana. Ndio unaona vijana nao pia wamebadilika. Kuna pengine vijana walikuwa wanafanya mambo mabaya, lakini wamebadilika sasa, vile wamekuja na biti yao, nao pia lazima tuwaheshimu tu. Kwa sababu wanaimbia Mwenyezi Mungu.
Na nyinyi mna pania labda kubadilisha mtindo wenu ama mtaendelea na mtindo wenu ambao mnautumia kwa sasa wa kuimba?
Sisi mtindo wetu kama tungekuwa kubadilisha tungebadilisha kwa hii volume 2, lakini tuanze tu na hii tena tumeenda na hii volume 2, na naomba tu Mungu akitupatia nguvu hata volume 3 itakutu.
Aha. Aha. Kuna wimbo hapo pia uliweza kucheza Shivala Shino. Aha. Inazungumzia nini?
Shivala shino nazungumzia mambo. Nafikiri tulianzisha hapo picha kuonyesha mzee ametoka kwa kazi, ako na jembe, akifika kwa nyumba bibi ndio huyo mzee amekuwa mkali, wanaanza vita, mzee hajakula. Sasa wanaanza vita. Sasa watoto nao wanarudia mama, sasa wanaanza kusukuma mzee, sababu mzee ametoka huko na kelele. Sasa inaonyesha Shivala hii ni shama sera. Wakati unakaa unasikia jambo fulani, mama amekaa kwa nyumba kwa njia nzuri, mzee anatoka huko na kisirani, anaanza kufanya nini? Kuwapiga. Yeah.
Kupitia nyimbo zenu mnaweza kusema kuwa labda jamii pale imeweza kunufaika na kubadilika katika tabia, labda kuna wale wana tabia ambazo si njema katika jamii, zimeweza kuwabadilisha.
Ya tangu tuanze kuimba, sababu vijana wengi na mama naona sasa wameshabadilika. Walikuwa wanafanya vitu mbali kila saa sasa wamejua, sababu wanaonea kwangu kulingana na mimi nilikuwa.
Nilikuwa mahali saa ingekuwa nimeshalala kwa mtaro nimelewa. Lakini wakati nilibadilika nikarudi kwa Mungu na nikaomba Mungu anisaidie. Mpaka wa sasa kila mtu anasema kweli vile Shema alibadilika, mtu anaweza badilika. Ndio nashukuru sana.
Aha.
Yeah.
Katika familia zenu sijui kama kuna watoto kidogo ambao wameweza kuchukua mtindo wenu pia kwa hiyo talanta ya kuimba pia.
Sasa kama mimi kwangu huyu bibi yangu Margaret Musa huyu na niko na mtoto wangu Brian Sawa yako Lubenu form 3.
Yeah. Yes. Yes.
Akikuja nyumbani hata juzi aliniletea wimbo mwingine.
Mm. Mm.
Akaniambia mzee, nilikuwa nalala nikaona wimbo inakuja, tukakaa naye tukaanza kuifanyia mazoezi, nikaona inaingia tayari nimeshairekodi.
Mm. Iko jikoni.
Iko jikoni.
Aha.
Yeah.
Mimi kwangu ninaona kwamba mtoto mwenye atakuwa msanii kama mimi, kuna kakijana kanakuja kanaitwa Brayo, sababu kila wakati unaona kako na ngoma, kila wakati kana imba imba tu kwa nyumba, kajua basi sasa kuna kajamaa kanakuja.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua mtoto unamuona tu vile ana behave kwa nyumba, lakini hao wengine pengine itakuja kutokea kwa baadaye.
Baadaye. Na kuna wazazi ambao wanataka tu labda watoto wao waweze kujihusisha masuala ya elimu tu peke yake. Sijui mnaweza kuambiaje kitapra labda kukuza talanta mzazi hataki.
Mm. Mm, mm.
Upande wangu mimi naweza kuambia wazazi, wakati ukiona mtoto akielekea mahali fulani, mtoto anaweza rudi kwa nyumba, unaona anachukua vijiti anaanza kujenga kanyumba tu kama tope, usimkazie sana upande huo.
Mm, mm. Mm.
Atoke ule unapata amechukua mawaya ama mabati na kuja kitu kama gari, usimkazie sana.
Mm.
Ndio anakuanga anatengeneza nini?
Mm.
Talanta yake inakuja polepole.
Mm.
Mm, mm.
Lakini mtoto amekaa na anaimba tu polepole, shibala kino, na anacheza tu mwenyewe polepole akikula ngoma.
Mm. Mm.
Wewe mpatie tiki. Jua mtoto wangu anaelekea mahali fulani, mahali
Mm.
Mm.
fulani.
Mm, mm.
Sababu hata kama mimi ndugu yangu mkubwa alikuwa mwimbaji sana, lakini akafika mahali hakupata support.
Yes. Mm.
Akawacha kuimba. Na hii tena ndio ikakujia mimi akafanya nini? Nikamshia.
Mm.
Yeah.
Aha. Asante sana. Aha, nikiweza kuangazia tu jumbe zenu hapa kwenye 22833, anasema anaitwa Dennis Wambalaba, anatizama kutoka eneo la Kitale kule, anasema ni pongezi sana kwa wanamuungano kwa kuweza kuimba nyimbo nzuri sana. Asante sana. Wabwile Ignatius pia unasema uko Bitobo, unatazama sana runinga ya West TV. Tutarajie nini kutoka kwa wanamuungano baada ya kuweza kutoa ni volume 2 ama 1?
Hii ni volume 1, tuko kwa volume 2.
Mnatengeneza volume 2. Sasa ina nyimbo ngapi volume 2?
Mm.
Volume 2 tumetengeneza nyimbo 14 na tutatoa, tumetengeneza album ya nyimbo 14, tutatoa nyimbo 7. Alafu ingine tuiweke kwanza ndio tutengeneze hiyo volume 3.
Mm.
Yeah.
So muhimu wa kutoa labda nyimbo zote hizo mara moja ni nini kuliko kutoa nyimbo moja moja?
Sasa wakati nitoe nyimbo 6 na nyimbo 14, nimepata nyimbo 14 iko chini kidogo. Sababu sasa hiyo ni album.
Mm.
Sasa nitatoa hapo CD 2. Nitatoa hapo CD 7, wimbo 6 na nitatengeneza CD 1. Alafu ingine naweka video. Sasa nitaitengeneza volume 3. Sasa napata ile gharama ilienda kwa hii CD 1 na ile zinatoshana. Tayari ile nimeimba wimbo 14 na ile wimbo 6. Sasa unapata ukiimba nyimbo mingi uko na faida we mwimbaji.
Aha.
Yeah.
Aha. Na nyimbo zenu zinapatikana wapi? Baada ya kuweza kuzitoa?
Sasa sasa hivi tuko na Radio Ingo penye tunauzia.
Mnaziuzia mtu akitaka ni kuzipata.
Kwa sasa sasa hii huwa tuna wenyewe. Kama tumekuja hapa hivi tunauzia kwenyewe karibu, tujapeleka kwa duka mbali.
Mjafikisha kwa duka.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Aha. Asante sana. Nikikuja kwako Thomas, labda mnaweza fanya kolabo na watu wengine ama nyinyi mko kivyenu?
Sisi tuko kivyetu.
Sasa mwezi hakuna mlango wenye mnaweza fungua kufanya kazi na watu wengine?
Sisi mlango iko wazi. Mlango iko wazi. Sisi watu wakitutafuta then tunafungua tu milango, tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tunafanya hii kazi ili kufanya nini? Ili kuinua yule mwenye hako kando pia. Tuwezi kuwa tu wachoyo, hapana.
Mhm.
Tuwezi kuwa tu wachoyo.
Aha. Asante sana mtazamaji, pia naona muda wetu unazidi songa sana. Kabla ya kuweza kuhitimisha tu, najua itakuwa vyema kuweza kuwatambua wale ambao wako kwenye bendi yenu ambao hawakuweza kupata fursa ya kufika hapa. Kama mnaweza wataja tu kwa haraka.
Mimi nitataja mke wangu anaitwa Margaret Musa, penyako nafikiri anatuona, na tuko na Beatrice Mkunda, tuko na Caroline Obonyo, tuko na Onyango na Sami, na tuko na Roslyn Nanzoka.
Yeah. Mhm. Asante sana. Bila shaka kabla ya kuhitimisha tu, sijui kama mnaweza tuonjesha tu kidogo kama ni chorus hapo ya wimbo wenu mmoja. Sijui ni mgani mnaupenda au mnapenda zote?
Yeah. Zote ni zetu.
Zote, hata zote tu.
Tuonjeshe moja tu kwa zile.
Oh, sawa. Sasa mimi msingi kwa toto naweza nikaimba. Oh, embere kumusingi kwa toto, Nyasaye wobunyali yananga.
Nyasaye obunyali yananga embere kumusingi kwa toto, Nyasaye obunyali yananga.
Embere kumusingi kwa toto, Nyasaye wobunyali yana. Oh, embere kuluchendo lwa toto, Nyasaye wobunyali yananga.
Nyasaye obunyali yananga embere kumusingi kwa toto, Nyasaye obunyali yananga.
Embere kuluchendo kwa toto, Nyasaye wobunyali yana. Oh, embere kumasayo katoto, Nyasaye wobunyali yananga.
Nyasaye obunyali yananga embere kumusingi kwa toto, Nyasaye obunyali yananga.
Embere kumusingi kwa toto, Nyasaye wobunyali yananga. Embere kumasayo katoto, Nyasaye wobunyali yananga.
Nyasaye obunyali yananga embere kumusingi kwa toto, Nyasaye obunyali yananga.
Embere kumusingi kwa toto, Nyasaye wobunyali yananga.
Asante sana Thomas na Shem kufika hapa. Labda la mwisho tu kuweza kusalimia wawili watatu kabla ya kuhitimisha.
Mimi nitasalimu mke wangu ambaye anaitwa Pamela Melsa Shisia ambaye ni mke wangu, kijana wangu James Moi, Evelyn Ongaya, alafu na Sherin Amanya, Faith Amboko, Brian Mnyere, watoto wangu wote nawapenda, mashabiki wote pia nawasalimu, nawaambia ya kwamba mtusaidie ili twende mbele, tufike mahali.
Fike mbali. Asante.
Hata mimi nashukuru, natangulia kushukuru kusalimia mke wangu Margaret Musa akiwa Nairobi hapo, na mamangu Silva Sawaya akiwa Butai, Peter Azad ndugu yangu akiwa Shatsala, na mtoto wangu Brian Sawaya akiwa Lubinu Boys, na Dickson Arunga akiwa kwa college, na wengine wote wanaotusikiza.
Aha.
Nawaambia Shibala Nshama Sera, tushikane tufanyie kazi pamoja.
Shukran sana Shem pamoja na Thomas kufika hapa kwenye West TV. Mtazamaji,
Asante.
Asante.
tumeweza kuhitimisha shughuli hapa. Ni wanatoka eneo la Shiasala, kaunti hiyo ni ya Kakamega, wana muungano Two Brothers Choir. Shikilia sana hapo, zidi kusupport kazi zao na pia zitakuwa zikishuka hapa kwenye West TV. Mimi ni Eric Lumbasi, upande wa pili ni Papa Hiran Mugaisi. Tumeweza kuhitimisha burudani na sanaa. Tukutane tena Ijumaa ijayo. Papa.
Asante.
Asante.